Bwana Yesu asifiwe. Inahuzunisha sana na inasikitisha sana, hasa hizi taarifa zinazosikika kwenye vyombo vya kijamii kwa habari ya hiyo shoga. Inasikitisha sana, inahuzunisha sana. Niwaambie kwa kifupi kabisa, issue ya ushoga, mimi kama Mtanzania sikubaliani nayo kabisa. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu kabla ya kuingia katika imani niliishi katika maisha ya uovu, niliishi katika maisha ya dhambi, na nimeona madhara makubwa ya kufanya zinaa nje ya maumbile. Nimeona madhara makubwa hata nikiwa katika maisha ya dhambi. Ndio maana nasema swala la ushoga mimi sikubaliani nalo kabisa. Swala la ushoga sikubaliani nalo kabisa. Swala la ushoga mimi sikubaliani nalo kabisa. Nayajua madhara yake. Kabla ya kuwa mtu wa imani, niliishi kwenye maisha ya dhambi. Niliona baadhi ya mabinti waliokuwa wakifanya tendo hilo kinyume cha maumbile. Wengine ilifika wakati walikuwa na uwezo wa kuzuia haja kubwa tena. Na nakumbuka siku moja nikiwa nimeokoka, nikiwa katika imani hivi hivi, nilikutana na binti mmoja akaniambia, kaka, hapa nilipo sina raha hata kidogo. Nikamwambia tatizo ni nini? Akaniambia nyuma ya maumbile nimeshaharibika kabisa kaka. Yule dada aliongea kwa masikitiko makubwa, kwa huzuni kubwa. Akasema, kaka, hapa mimi nimeshaharibika kabisa nyuma ya maumbile yangu. Anasema haja kubwa inatoka yenyewe, haja kubwa inatoka yenyewe. Akasema ile mishipa ya kuzuia haja kubwa haina uwezo tena. Ndio maana nakwambia swala la ushoga sikubaliani nalo hata kidogo. Naona hiyo ni kwa sababu wazungu wameshafanya starehe za kila aina, wameshafanya kufuru za kila aina. Sasa wameona wamie kwenye ushoga. Kuna siku kiongozi mmoja nilimsikia akasema hata wanyama hawafanyi vitu kama hivyo. Ina maana sisi wanadamu tumekosa. Mwanadamu kapotea kipimo, kampita hadi mnyama. Hakuna dhambi inayoleta laana kama dhambi ya kufanya uzinzi kinyume cha maumbile. Hiyo inaleta laana, hiyo inaleta mapigo. Msione mataifa mengi yamekuwa na mafuriko ya kila aina kwa sababu ya dhambi ya ushoga. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Hauwezi mimi ukanivua nguo na ndevu zangu hivi. Ni kitu ambacho hakiwezekani, ni vitu ambavyo haviwezekani. Unakuta janaume zima na misuli yake linajirusha mtandaoni kwamba mimi ni shoga. Ni upumbavu. Janaume zima na misuli na ndevu linajirusha mimi ni shoga. Mimi swala la ushoga sikubaliane nalo. Ni afadhali nife, lakini sio swala la ushoga. Mimi na watoto wangu wote wa kiume siwezi kukubali mwanangu kuwa shoga, siwezi. Siwezi. Mimi niseme kwamba serikali ya Tanzania ilitakiwa mtoe tamko gumu kwa habari ya ushoga, kwa sababu ni kitu ambacho kitaleta mapigo katika taifa. Ni kitu ambacho kitatuletea ukame ambao hatujawahi kukutana nao wala kuusikia.
Yote ni biashara. Si muda mwingi kutoka sasa, Mungu atalipiza kisasi,
Ni kitu ambacho kitaleta ukame ambao hatujawahi kuusikia wala kuona.
na ndipo utalia
Taifa la Tanzania ni taifa la Mungu.
wenzako wakasema, Noa,
Hatuwezi kuruhusu ushoga.
wakati si muda
Hatuwezi kuruhusu ushoga.
mwanangu, itapiga kelele ukiwa hospitali
Haiwezekani mwanaume na ndevu zako, haiwezekani mwanaume na ume wako aanze unashikwa nyuma kwenye makalio. Ni kitu cha kipumbavu kabisa hicho.
Mungu akusaidie, geuka.
Ni kitu cha aibu, ni kitu cha fedhea. Hatuwezi kukubaliana na ushoga. Ni afadhali tubaki tunalima miogo yetu, tule miogo yetu, lakini sio kukubaliana na vitu vya kipumbavu vya ushoga. Serikali, viongozi mlio ngazi za juu, upingeni ushoga. Tutauona ukame ambao hatujawahi kuonana nao, tutaonana mafuriko ambayo hatujawahi kuonana nayo. Usione mapigo mengi yanaendelea katika mataifa tofauti tofauti kwa sababu ya kufuru uliofika mbali ya ushoga. Kwa sababu mtu akishakuwa anafanya mapenzi nje ya maumbile, anafanya zinaa nje ya maumbile, inafika wakati ile mishipa inakuwa ina uwezo tena wa kuzuia kinyesi, kinyesi kinatoka chenyewe. Yule binti aliongea kwa masikitiko, akasema, kaka, hapa nilipo haja kubwa inatoka yenyewe, sina raha. Yule binti alikuwa amepungua mwili kwa sababu hilo wazo linamwendesha. Kuna kijana mmoja naye pia alikuwa anapenda sana kufanya mapenzi nyuma ya maumbile. Chembe za kinyesi zilienda kuziba kwenye tundu la ume. Chembe za kinyesi. Chembe za kinyesi zile zilienda kuziba kwenye tundu la ume. Lile tatizo limuendesha sana, kwa sababu ni kitu chenye laana. Ni kitu chenye laana. Kuanzia wewe ambao unafanya uzinaa na wewe unaozini, wote mnaishi kwenye laana. Siwezi kukubaliana na ushoga kama Mtanzania. Kama mimi ni Mtanzania, nimezaliwa katika taifa la Mungu, siwezi kukubaliana na ushoga. Ushoga siwezi kukubaliana nao. Mimi nakwambia ukweli, mimi ukinifuata tu ufanye utembee, utake kuzini kwamba unataka kufanya kitendo cha ushoga, mimi naweza nikakutoa uhai na kutoa uhai kabisa. Mimi na ndevu zangu kweli ni kitu, sio ni kitu kigumu. Wewe na ndevu zako na ume wako mbele unaanza kushikwa mbele na ume wako unashikiliwa. Ni kitu cha fedhea sana. Hata wanyama hawezi kufanya vitu kama hivyo. Hata wanyama hawezi kufanya kufuru kama hizo. Hata kuku hazifanyi vitu kama hivyo. Mwanadamu tumefika wapi? Ni kitu gani?
Hata kama unaidiwa kiwango cha pesa chochote, unaweza ukazipata pesa kwa njia hiyo, lakini zikakutoka siku moja kwa sababu ya mafuriko na mapigo ambayo mtakutana nayo. Hata dini ya haki ya Kiislamu hairuhusu vitu kama hivyo, hairuhusu ushoga, ni mambo ya kikafiri. Dini ya Kikristo hairuhusu vitu kama hivyo, au ni mambo ya kishetani. Yapingwe, yapingwe, yapingwe. Hatuwezi kukubaliana na ushoga, hatuwezi kukubaliana na ushoga.